Leo ni fainali ya Yanga dhidi ya Singida Black Stars. Tupo na shabiki maarufu wa Yanga, anajiita mzee wa karibu sana.
Utopolo. Bwana, kwanza nimekaribia. Kwanza tunashukuru waandishi wa habari kuja kwenye timu kubwa. Na hisi ninaposema kwamba ni timu kubwa, kuna matoto sasa tumeshaacha Dar es Salaam kule. Unajua siku zote mtoto hawezi kuambatana na mkubwa. Mtoto unamwacha nyumbani, baba anaendelea kutafuta. Hata waandishi wa habari lazima mje kwenye vitu vizuri vizuri. Kama mnavyoona baada ya kumgaragaza mtoto wa Mudi juzi pale, tukapiga supu angamia pale makao makuu ya klabu. Hatimaye mtoto tumemwacha Dar es Salaam anapika pika matembele kule. Wanaume bado tunatafuta kombe lingine la Golden Leaf, kombe la shirikisho. Na tulivyofika tena Zanzibar kulikuwa kuna supu nyingine tena. Tumeipiga supu, sasa tunamsubiria huyo anayechonga kama chuchumbe. Maana nimemsikiliza msemaji wao jana, si juzi, anakwambia kuna mchezaji anaitwa Soa. Lakini sasa akizungumzia Soa, kwanza amwangalia yule nani yule mtoto wa Mudi yule juzi. Kuna mchezaji kule alikuwa anatupigia kelele kule. Oh, hamwezi kutangaza Yanga ubingwa bila kumkaba Mpanzu. Sasa tarehe 25 ilipofika, muulize Mpanzu alifanywaje na nani na yule na kijana yule kutoka kwao yule Israel Mwenda alikuwa anafichwa kwenye makwapa. Sasa huyu Soa huyu na yeye mwenyewe namuona leo anakwenda kufichwa kwenye makwapa. Usiombe Yanga kombe liwekwe mezani. Alafu mtu atokeze jamani, mwali yule pale kidume mwenye nguvu zake aende kachukue kwa baba. Tunapiga mfulana na kaa kule, wanaume tunabeba kombe. Kwa hiyo lile kombe la kule tunalileta hapa tunalijumlisha na hili lingine. Unajua siku zote baba lazima ambatane na mtoto. Kwa hiyo ligi kuu baba, alafu CRDB mtoto. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuondoka baba hatupo, lazima tumjumlishe na mtoto. Na kombo itakayofanyika kesho, yani ni hatari tupu. Haijawahi kutokea duniani. Safari hii gari tumeiagiza Uswizi. Kwa hiyo leo Singida Black Star kama anasema anakuja kuchukua kombe, labda kombe la mabati ama kombe la uji, lakini kombe hili la FA, kombe la CRDB, habebi. Na ndio maana unaona sisi kama mashabiki na wanachama wa Yanga wote tupo Zanzibar kuja kuanikiza kwamba piga huyo mlala.
Singida leo mnampiga ngapi?
Huyu kwanza, unajua sio wakati tunampiga kulingana na jinsi anavyoingia kwenye mfumo. Akija kwenye mfumo kwamba anakuja kucheza na bingwa wa nchi, akituheshimu yani kwamba bingwa wa nchi, tunampiga tatu. Kwa sababu nakumbuka kwenye mechi alokutana ile Toto la Mudi lile, Babati alimkanda tatu, alimpa tatu mzuka. Kwa hiyo sisi kama mafazi tunakuja kumlipia zile tatu mtoto wa Mudi. Yaani kazi yetu sisi baba kumlipia pale alipokosea yule mtoto, maana yule mai wetu.
Jeuri ya kusema hivyo unaitoa?
Kwanza kinachonipa jeuri kwanza na uongozi mzuri na timu nzuri. Kwanza nikiangalia katika mechi ambazo tumecheza sisi na watoto wa Mudi, na ndio maana hata ile tarehe 25 nilikwenda kwa kuamini kabisa kwamba mtoto wa Mudi na kwenda kutikisa tena ule mwembe wa uani, na ni kweli nilivyofika pale ule mwembe nikatoka, yani ule mwembe sasa hivi nafananisha na mwembe wa uani, nikitoka natikisa maembe kama yote. Kwa hiyo sasa jeuri inaonipa kwamba kwenye mechi ambazo nimekwenda kutangaza kombe la Golden Leaf, kuna watu wamekula tano tano wengi wengi tu. Hata toto la Mudi juzi pale chupu chupu ni lambe tano, lakini kalionea huruma. Kwa hiyo kinachonipa jeuri mpaka sasa hivi, kwanza na kikosi bora. Kwa sababu kinaambia Singida na kikosi bora, kwanza akacheza na nani? Kwa sababu Singida anapokwenda kucheza na watoto wa Mudi, akimfunga goli tatu, kapiga kibonde. Kwa sababu mimi Tanzania hii katika timu zote wote vibonde. Yaani hata mtoto wa Mudi ukiniletea sasa hivi, hata sasa hivi nimefumba macho bado nakufa tena nyingine. Kwa hiyo mimi kwangu wote timu zote kibonde. Kwa hiyo huyu Singida alivyocheza na watoto wa Mudi kule Babati, kapiga kibonde. Kwa sababu ninaposema kibonde mtoto wa Mudi, nimemdunda mara ngapi mimi? Nimemdunda mara 5 mfululizo. Tena amenikabidhi makombe akiwa anatazama hivi. Labda nikutajie na makombe ambayo amenikabidhi mtoto wa Mudi. Kanikabidhi ngao ya jamii, kanikabidhi ligi kuu. Uongo ndugu zanguni? Sasa huyo si kibonde huyo. Kwa hiyo sasa Singida kamuonea mtoto wa Mudi mwenye timu mbovu akina Debola, akina Mpanzu. Sasa anakuja kukutana na kina Pacome Master, MVP.
Unataka kusema mchezo uliopita ulikuwa kusema mazoezi?
So, ule wa watoto wa Mudi. Kwanza siku ile mimi nashangaa hata tarehe 8 alikimbia nini? Unakimbia tarehe 8 unakuja kubutuliwa tarehe 25. Sasa tunasumbua tu watu. Unatusumbua tarehe 8 tunaondoka zetu nyumbani tukajua labda umejipanga. Tunakwenda uwanjani kumbe timu lile ile bovu. Kwa hiyo siku ile tumefanya ile kama warm up, sio mazoezi, warm up. Tumefanya ma warm up. Sasa ngoja tuje tumpelekee moto. Maana wakati tunakwenda kucheza zile mechi mbili za ligi kuu za mwisho mwisho zile, Singida Black Stars alisema kwenye mechi mbili za mwisho alizobakiza, anakuambia yeye atilisa hamna maanani. Anakuambia akili zake, sijui nguvu zake zote, anakuambia amekuja kuelekeza kwenye kombe la FA. Sasa uzuri wa Zanzibar ukikosa kombe unabeba hata tende. Kwa hiyo hapa sasa mimi nitabeba kombe, hata nani wafunga hawa nani Singida watabeba tende, ndola ya huku Zanzibar. Ukikosa kombe unabeba tende.
Asante sana.